Sikiliza ndugu yangu Kirodo, hakuna ntwalewa alina maharagwe kilo 2 akawisha.
Usibishe kake, wapo.
Hawapo. Labda yale na majini.
Halina jino la kibwengo.
Wallahi hayupo.
Wapo kake, usibishe tena hapa hapa kijijini kwetu.
Na kama wapo niletea.
Nyie mwalumbania na nini hapa?
Wapo.
Deris asema vipi? Hakuna mtu aweze kula kilo 2 na maharage akawisha.
Muulize anawo.
Wewe waweza ula
Na maji hayanywa.
na maharage kilo 1.
Tusipigishane kelele hapa, twende kama unawo.
Usipowisha utanilipa nini?
Utakakyo?
Hayo si maneno, kama una maneno eka shilingi 20,000 eka 20,000.
20,000 mimi sinayo. Lakini tukikubaliana mimi tayari nikupe godoro la leo na mke wangu.
Kirodo, ushahidi.
Duniani na hera.
Twende tu.
Twendeni msiweke kelele tu hapa. Hali kilo 2 kitu.
Twende. Salamu alaykum. Jamangu nipimie mchele kilo 2.
Bwana mkubwa, hilo njiwe la kilo 1 hilo.
Shida on kilo 2, shida on je. Subiri na mimi najua kanila kilo 1 wewe. Takupimia tena, upate hizo mbili utakazo.
Ah, haya. Uonjo uzo kakanye wote huo.
Wote.
Hata kama kishana.
Mbona huli tena?
Jamaa yangu leo sianka uzuri. Hizi tumbo la niuma.
Tumbo la kuuma au kisha kushinda?
Akijanishinda vyo. Na hisi chakula munepikia mafuta. Na mimi vyakula vya mafuta huwa sivitumii tumii. Halafu tumbo la ni choma choma humu ntia miba humu.
Acha visingizio, utanipa pesa zangu au utakwenda lipa godoro langu?
Hako kwa tundai na pesa.
Usifanye pumba, utanipa pesa yangu.
Jamaa yangu sinikikisa kwenye kikalitapisha. Subiri. Jamaa yangu situmie nguvu ndo.
Kidudu.
Hapa nilipo tumbo linija utasema nakuja hamira.
Lipa pesa yangu usizingeuliwa.
Ah, we! Kidundo kunani kidundo?
Afadhali kaka yangu ulivyotokea. Hebu zungumza na hawa watu sije ukaniua.
Alo, mbona munankamata kama mwivyo ndugu yangu? Kama wafanyani?
Huyu ni nlafi tumpanga mashindano ya kula, kumbe hana ulaji hanani chakula kinanshinda sasa hivi kulipa hataki.
Si kama sitaki hivyo. Hiyo pesa sinayo.
Kwani shilingi ngapi?
20,000.
Mama, kumbe ni mtaji wa biashara yangu yote.
Kake walipe, watakuja nipasua mimba vyo hawa.
Nendo kambe na siku ya pili urudie tena.
Ushapewa pesa hizo unaendavyo. Usiavye pua mbaya tu hapa maziwa ya kusugulia kea.
Unajeuri sasa eh?
Ehe.
Jamaa achana naye, achana naye.
Mjinga mkubwa we.
Kidundo usitukane watu, mimi siwezi pigana na mtu.
Usiwe na wasiwasi, mena waweza wale, wala sikuteperesha.
Hambona hujapigana nao?
Ah, kupigana nao leo sitapigana nao kwa sababu me hasira zangu mpaka nende kwenye minazi. Zinakuja nikuta message nenda kwenye minazi leo.
Kuishivyo adhareja tu nawe.
Ah.
Kidundo menenda huku, lakini upunguze mashaka na watu.
Kaka yangu nishakusikia.
Tatizo sikunisikia.
Ah. Sasa kama tatizo sikukusikia ngwambie vipi?
Utulize akilio, hii si dunia kufanya upumbavu.
Haya.
Kaka yule pale ndiye alinibia visheti vya mama.
Nani mie?
Ehe.
Wewe ndo sitaki nitafute mimi mashaka we. Tangu lini mimi na wewe tunaonana wapi na wapi?
Wewe kwani mimi sikujui?
Sikiliza Kidundo, huko tutoka kokote tumpishana na watu wengi tu, lakini hajasema kwa wamwibia. Alipokuona weye tu kankutaja. Kwa hiyo ni kweli, mpepesaze.
Jamaa yangu sikiliza, usitake gauka bata kaongozwa watoto. Mie huyu sijamuibia.
Kidundo, acha hunu wa kizamani, nitakupaswa sasa hivi nikugeuze magadi.
Basi haya ni fye kabisa.
Kwani hivyo visheti hivyo vilikuwa vya mia ngapi?
3,000.
Kake nilipia.
Basi membenketi ufanye ujingao, pesa nilipe mie.
Nilipia tena leo tu, hifanya tena ujinga talipa mwenyewe.
Kidundo animaliza Kidundo. Ah. Kidundo ah. Kidundo kushanimaliza.
Mwambie nduguyo ajifunze adabu. Wengine hatupigii twacheza. Je, tukipigiwa?
Sikushapua pesa hizo.
Alalabuku bisondongoma kaukankuvae.
Ushasikia hivyo eh? Kila siku nakwambia acha ya mambo Kidundo. Mtaji wangu wote kushomaliza leo. Sina taile ya kijio.
Tutapata nyingine wewe, twende zetu.
Utapata haya. Ndio hivyo lakini.
Haya.
Ah.